Baada ya kuwashusha wachezaji wawili mahiri kutoka nchini Kongo, Heritier Makambo ambaye amekuwa gumzo hapa Tanzania pamoja na Nkizi Kindoki ambaye ni golikipa ndani ya klabu ya Yanga, kocha wa Yanga Sports Club Mkongomani Mwinyi Zahera, tetesi zinadai kuwa sasa yuko mbioni na ameshapeleka tayari mapendekezo ya kuwanasa wachezaji tena wengine wawili mahiri kutoka nchini huko Kongo. Wachezaji hao wanachezea timu ya taifa ya Kongo, hivyo anawafahamu vizuri kama alivyokuwa akimfahamu Heritier Makambo. Lengo mahususi ni kwa ajili ya kuziba mapengo ya wachezaji wawili ambao huenda wakatemwa katika dirisha dogo la usajili, na wachezaji hao si wengine bali ni mshambuliaji Amis Tambwe pamoja na Thabani Scara Kamusoko. Si kwamba hawatakiwi, ni vile tu kuwa wachezaji hao wamekuwa na majeruhi ya muda mrefu na wameshindwa kutumika vema ndani ya klabu hiyo. Hivyo tetesi zinadai kuwa wachezaji hao huenda wakatemwa ama wakaachwa mnamo kipindi cha dirisha dogo la usajili. Mwinyi Zahera majina ambayo amependekeza ni mshambuliaji Ben Malongo kutoka TP Mazembe ambaye ni mshambuliaji mzuri kabisa na Fabrice Ngoma kutoka katika timu ya AS Vita ya huko huko nchini Kongo. Basi hizo ndio tetesi tu kutoka ndani ya klabu ya Yanga, na mambo mengi hapa kwa Tanzania huanza kwa tetesi na mwisho wa siku huwa kweli. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.